Adam Lupatu, Sober House Online TV. Tena bado niko na dada yangu na tunazungumzia kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kwenye jamii na vinavyosababisha watu wengi kuishi kwenye uongo badala ya ukweli. Dada bwana, karibu tena na kuna vitu tunataka tuendelee tu kupiga story huku tunasogeza muda, lakini tunawafikia na wanajamii vile vile.
Kabla hujaanza kuongea hapa, nimetumiwa message na mzee mmoja hivi. Ananiambia, "Hujambo binti?" Nikamwambia sijambo. Akaniambia, "Bwana, na matatizo. Binti yangu ameingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Utaweza kumsaidia?" Sasa mimi hii message nimeisoma, lakini sasa kabla ya hii message juzi nilipokea mtu soba. Sasa katika kumhoji katika historia yake ananiambia, "Da, yani dada, unajua mimi nilikuwa sivuti kabisa unga. Wala sijawahi kutumia kilevi chochote, yani sijawahi kutumia sigara, sijawahi kuvuta bangi, sijawahi kunywa pombe, sijawahi yani kutumia kilevi chochote yani. Lakini sasa nilipata mwanamke wa kizungu, alipata girlfriend kutoka kwa wenzetu weupe. Alipopata girlfriend wa kizungu bwana, huyo girlfriend alikuja kutalii. Basi na huyo jamaa alikuwa ameenda naye kutalii na wanafunzi wenzie. Ni wanafunzi wa chuo fulani hapo mjini hapo. Basi wamefika huko nini kutalii huko, yule msichana akampenda. Basi wakaanza mahusiano. Kumbe sasa wakifika jioni yule msichana anakunywa kahawa, anavuta sigara sana, anakuwa anavuta na heroin. Sasa yule jamaa ili asionekane mshamba, unajua? Yaani kwamba anasema sasa ili nisionekane mshamba kwa yule mwanamke, tena mwanamke si unajua tena wa kizungu, ili akinipa tu akinifanyia ishara ya kunipa sigara na mimi nachukua ile sigara navuta. Lakini kumbe yule msichana ile sigara ndani yake kuna vitu. Kwa hiyo baada ya siku mbili akajikuta anaendelea tu kuitamani ile sigara. Basi wakamaliza matembezi yao wakarudi Dar. Kurudi Dar akawa yani muda wote akili yake yote inakuwa inamwaza tu yule mwanamke, yani ngoja niende hotelini nikavute ile sigara. Baada ya yule msichana kuondoka, yule ikabidi sasa awe anatafuta ile sigara, lakini akienda madukani kuvuta ile sigara, anapewa sigara za kawaida, hasikii raha yoyote. Si ndio katika story tu akapita kwa washikaji, bana, itakuwa uliwekewa unga, itakuwa uliwekewa heroin. Kuna mtu anauza, kwa ikabidi sasa aanze kuvuta, kutafuta sasa. Na alivyovuta tu kwa siku ya kwanza akashangaa maumivu yakaisha, yani ile hali alikuwa anajisikia uchovu ikakata, akawa vizuri kabisa yani yule mkaka. Kwa hiyo ndo akawa mteja. Anakuambia miezi 6 mingi chuo alikuwa anaona shida kwenda, anadanganya nyumbani kila siku anapewa ada, yani kila siku mara sijui tuna nini, mara sijui hela za kutoa photocopy, mara sasa wazazi unajua wanajinyima, alafu familia yake ni so ya kitajiri. No, familia ya kawaida. Lakini wazazi walikuwa wanajinyima ili tu mtoto wao apate yale mahitaji ya msingi, unajua. Basi mara sijui nimeambiwa sijui nihamie, alikuwa anakaa nyumbani, mara nimeambiwa nihamie hostel ili nisome, kumbe anakimbia sasa nyumbani ili aende akajitenge. Kwa hiyo akajikuta sasa shule haendi, wenzao wanafanya mitihani yeye hafanyi, yani ndo kabobea. Kwa juzi amekuja anakwambia, dada sawa, mimi najua nikiacha nitaumia, lakini mimi dada niko tayari, yani kwa sababu hakuletwa na mtu, aliniomba. Naomba tu kwanza unisaidie nikae miezi miwili, alafu baada ya miezi miwili ndo watumie nyumbani picha yangu, alafu ndo nione vipi watanisupport. Yani inauma. Sasa ndo leo tena natumiwa message na huyu mzee, mtoto wake wa kike anatumia dawa za kulevya. Lakini pia nikiangalia hata mtoto wake kapata wapi unga, kajuaje? Lakini ukija kuchunguza utagundua ni mapenzi. Sasa huwa najiuliza, yani inakuwaje? Yani inakuwaje mtu unakuwaje, yani mtu unapenda vipi? Yani unapendaje mtu mpaka kujikubali kuingia kwenye vilevi? Yani hiyo unakuwa umependa kiasi gani mpaka unaona sasa huyu kitu si sawa, mimi sijawahi kukitumia, alafu na wewe unaingia huko kisa mapenzi. Nini ambacho yani huwa nashangaa sana kusema kweli.
Okay.
Cheke ujue ni mambo serious, lazima unatakiwa kabisa kucheka.
Ndio. Okay, mimi nacheka sio kwa sababu nafurahia kilichotokea, nacheka kwa sababu naweza kureflect mambo mengi ambayo yametokea labda kwenye maisha yangu ama mambo ambayo nayaona yakitokea katika maisha ya kila siku kwa ujumla. Unajua yanapokuja kuhusu swala zima la mapenzi, unajua ni rahisi sana kwa mwanadamu yoyote kufanya vitu vingi. Ushaelewa, na kufanya vitu vya ajabu vile vile, kwa sababu inavyosemwa na wenyewe, love is stronger than any addiction. Unajua panapo mapenzi basi kuna mambo mengi yanaweza kufanyika na hata ambayo ni ya ajabu, kwa sababu pia people do crazy things for love. Watu hufanyaga vitu vingi vya kiwenda wazimu kwa ajili ya mapenzi. Tatizo linakujaga pengine mtu akawa anatambua kwamba kile kinachotumiwa na mwenza ni miadarati, ama pengine mtu akawa atambui. Yote kwa yote, kukiwa na utambuzi ama pasipokuwa na utambuzi, pia uwezekano wa 90% kuingia kwenye miadarati upo. Na ndio maana inashauriwa sana kitaalamu kwamba utafute mwenza ambaye yuko nje ya mizunguko hiyo ya miadarati, lakini hiyo ni it's only a perception, ni mtazamo, lakini in reality sio watu wengi wanakutana na wapenzi wa ndoto ama yule mpenzi ambaye anatakikana awe kwa namna ile. Watu wengi hukutana na kinyume ya kile ambacho huwa ni mategemeo ya watu wengi. Kwa hiyo watu wanaamua kuadapt na kuishi katika kile ambacho kinaendelea kuliko kile cha kufikirika. Sasa ndani yake it's a risky game, kwa sababu unajua bwana, swala zima la mapenzi kidogo liko deep, ushaelewa eh? Watu wengi hukosa nguvu ya kutofautisha baina ya utendaji na mapenzi, kwa sababu mapenzi yana include sana hisia kuliko uwezo wa akili. Kwa hiyo wanasema hata kama utakuwa brilliant, hata kama utakuwa genius, as long as una macho mawili, uwezekano wa kunasa sehemu pia nao upo. Na wanasema when emotions are attached, the capacity of the mind decreases. Panapokuwa na mafungamano ya hisia, hata uwezo wa utendaji na uwezo wa uchanganuzi na uwezo wa akili pia hushuka kiwango. Kwa hiyo mapenzi nayo ni sehemu moja kubwa sana ya kuitazama na kuwa waangalifu sana pale ambapo tunahitaji kujikita katika mapenzi. Mi nimeona kitu kimoja, unajua dada, ambacho ni cha kweli. Watu wengi huingia katika mahusiano ya kimapenzi kwa sababu ya shauku za mili. Ushaelewa eh? Ile chemical ambayo inachemka ndani ya mili na macho, jinsi ambavyo yanakuattract kwa mtu ambaye umemuona, ile law of attraction, ile sheria ya mvutano ama sumaku tunaita. Kwa hiyo wengi huwa tunaingia katika mapenzi kwa sababu ya physical chemicals zile zinazochemka ndani, lakini mwisho wa siku yale tunayoyakuja kuyaona baada ya kutamaniana yanakuwa ni tofauti na ni yale ambayo hatukuyapigia mahesabu. Kwa hiyo yale ambayo usiyoyapigia mahesabu ndio yanayokuja kukuumiza, kwa sababu wakati ulipoanza mapenzi hukuyajumlisha vile vile. Ushaelewa eh? Kwa hiyo inatakikana hata kama tunafanya engagement ya romantic relationship, tupige hesabu ya faida ya mwenza, tupige na hesabu ya hasara ya mwenza. Ikiwamo faida tutaiona, basi tuadapt na yule mwenza, na ikiwa hasara tutaiona pia vile vile tukubaliane nayo, kwa sababu ndio hasara ya huyo mwenza. Kwa hiyo mimi naona watu wengi huwa tunapendana tu kwa ajili ya shauku, lakini hatujajua mapenzi na mahitaji yake hasa yanahitaji vitu gani, sio? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaendelea sana na kinawasumbua watu, na ni rahisi kwenda kufanya vitu vingi. Unajua sio tu dawa za kulevya, watu katika mapenzi hufanya hadi uhalifu kwa ajili ya mapenzi, sio?
Ameshaona story moja, mtu yeye hana hela. Alafu mwanamke wake ambaye yuko kwenye mahusiano naye anapenda vitu vizuri, yani mtu anataka vitu vizuri. Sasa huyu jamaa inabidi aforce, yani inabidi alazimishe, yani alazimishe ili tu apate pesa ya kumletea huyu. Na huyu amemwambia kama uniletei pesa kiasi fulani, labda uniletee vitu fulani, bwana mimi wewe tafuta pa kutokea geti lile. Kwa hiyo inabidi sana jamaa naye kapenda. Kama ulivyosema mapenzi ni upofu. Kwa hiyo jamaa akawa analazimisha, yani anafanya vitu vya ovyo, yani usiku aenda kuvamia nyumba za watu, anakaba, anaiba, ili mradi tu amletee yule mwanamke kile ambacho anakihitaji. Sasa matokeo yake ni kwamba yule jamaa akaja siku moja kwenye wizi huko, watu wakamkamata, wakamvalisha tairi, wakammwagia petroli, wakamchoma. Yule msichana alipopata taarifa, watu wanamwambia bwana, jamaa wako ameuawa kule. Akasema jamaa gani? Mimi nilikuwa nakula tu hela yake, wala sina mpango naye. Wanaume si wako wengi tu. Nitapata mwingine na yeye maisha yataendelea. Kwa hiyo umeona kumbe yule jamaa anaenda lesi, anaamua mpaka kufanya vitu vibaya ili tu aje amridhishe mwenzie. Lakini kumbe mwenzie hata mawazo ya kusema mwenzangu labda na mapenzi naye hakuna. Ambacho anakiwaza ni kwamba nakula tu pesa zake. Kwa hiyo si kwamba tu mapenzi yanaweza kuingiza kwenye dawa za kulevya, lakini pia hata vitu vingine vya hatari zaidi. Watu wanafikia mbali, unapata ugonjwa wa akili, unajua mtu anachanganyikiwa, mtu anaanza matibabu ya akili kwa sababu ya mapenzi tu. Na akikaa vizuri, akipona, akimfikiria tu yule mtu, yanarudi yale. Lakini yote kwa yote ya damu, mimi narudi pale pale. Kama binadamu mwenye akili timamu, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kufikiri, uwezo wa kuona mbali, hekima, sioni sababu ya kujidhuru kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa sababu mimi huwa nasema kila siku, unayemtazama kwenye kioo, yani unapotazama kwenye kioo, unayemuona pale ndiye unapaswa kumpenda kwanza. Ni wewe manake, ni wewe mwenyewe. Yani kwanza ujipende wewe, ujithamini wewe, yani uwe mbinafsi. Chochote kizuri jifanyie wewe kwanza kabla ya kumfanyia mtu mwingine. Chochote kizuri, yani jipendelee wewe kwanza kabla ya kupeleka kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ukiwa hivyo, yani ukijipenda wewe ukajithamini wewe kwanza, hutakubali kujidhuru. Hutakubali eti kufanya vitu vingine vibaya kwa sababu ya kumfurahisha mtu mwingine. Kwa hiyo hata kwenye dawa za kulevya huwezi kukubali kuingia kwa sababu ya kumfurahisha mtu. Ukimuona hakufai, uta move on na maisha yako mengine na yeye endelee na maisha mengine, Kwa sababu hakuna aliyezaliwa kwamba hatukuzaliwa kwamba utamkuta mtu fulani duniani hata kama ni mbaya, hata kama ana matatizo, basi wewe uvumilie tu kwa sababu eti sijui nikifanya maamuzi nitaonekana mbaya, nitaonekana muuni. Kujiepusha wewe na maisha yako na roho yako ni bora zaidi kung'ang'ania sehemu ambayo ina madhara. Na unaweza usidhulike wewe mkajikuta mmedhulika familia nzima. Kwa sababu shetani anapoingia kwenye nyumba achagui kwamba huyu tu nitamfanyia huyu, anaweza akajikuta umeharibu familia nzima. Ulikuwa una malengo ya kuja kuwa mama mzuri, baba mzuri, lakini eti mapenzi tu yanakufanya unaharibu maisha yako yote. Kwa hiyo kikubwa ni kujifunza kujipenda wewe kabla hujampenda mtu mwingine. Ukijipenda wewe, mimi nakuapia kwa jina la Mungu, huwezi hata kuanza kulialia sijui mimi kuna watu wanaenda kununua vidonge eti na kunywa sijui kwa sababu ya mtu, huwezi. Wala huwezi kwenda sijui mapenzi yananiumiza, unakuwa mlevi tu, unaenda unanunua mapombe unakunywa. Yaani huwezi, utafanya vitu kwa starehe, lakini sio kwa sababu ya kujidhuru wewe eti kwa sababu mtu fulani amekuumiza. Bwana, kikuumize labda biashara zako haziendi, kazi zako haziendi, labda uliyesoma naye ana maendeleo kuliko wewe. Hivyo sasa naumia, natamani na mimi nimfikie pale, nifanye nini? Nitumie njia gani? Lakini sio eti mapenzi. Mmekutana watu wazima, mmekubaliana sisi tunakuwa wapenzi, lengo ni moja, kuwa na mahusiano, kuwa na furaha, ingawa migongano ipo, lakini sasa usiweke moyoni kafikia hatua ya kuharibia maisha yako. Ukiona sehemu haieleweki, kuwa muwazi, zungumzeni, bwana, mimi naona kama vile sasa ndugu yangu wewe mapenzi huna, wala mimi naona sasa moyo wangu na mimi hatutakuwa na mapenzi tena. Inaonaje tukaishia hapa, tuendelee kubaki marafiki, tulinde heshima yetu, au sio? Tulinde, tusifikie hatua mimi nikafikiria vitu vibaya kwa ajili yako. Kwa sababu unaweza ukasema okay, mimi nimeamua kulewa, afu ukatoka kulewa kule ukaja na kisu ukampiga nacho mtu, yote ni madhara. Kwa sababu unaweza ukasema mimi bwana nimeamua tu bora ninywe tu pombe. Haya, akili za pombe. Watu wengi wanafanya vitu vibaya wakiwa wamelewa kwa sababu akili inakuwa sio kwako. Umevuta mabangi huko, akili karuka, mara umekuja kumpasua mtu, unakwenda jela, akili zinarudi tayari huko gerezani, unafungwa maisha. Kwa hiyo tufanye maamuzi sahihi. Umeona mapenzi huwezi jua huyu ninayempata labda atakuwa mzuri sana au ndo atakuwa mbaya sana. Tumshirikishe Mungu pia kwenye mahusiano yetu, lakini ukiona sehemu huiwezi, jamani, kuaga ni vizuri zaidi kwa kusubiri matatizo. Mimi naona kwa leo watakuwa wametuelewa. Ila kama unataka kujifunza mengi zaidi, subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuona kila ambacho tunakuwa tunakipost. Video yote ambayo tunakuwa tunaiweka YouTube, basi utakuwa ni wa kwanza. Lakini pia waambie na wenzako ili waendelee kujifunza haya mazuri ambayo wewe unajifunza. Jamani, mimi nawapenda na naamini mtajipenda zaidi kama ambavyo mimi najipenda. Asanteni.
Mimi kama rafiki wa kila siku na mshikaji pia vile vile ninalo neno moja la mwisho la kuaga. Ikiwa mwanzo wa kitu chochote upo, basi pia mwisho upo. Ikiwa utajiingiza katika mapenzi, basi mambo kwenda kombo ni sehemu pia ya hayo mapenzi. Ila mambo yakishafika huko, tafuta nguvu ya kusonga mbele. Wanasema usikate tamaa kuvaa viatu japokuwa vinakubana. Iko siku utavaa viatu vya saizi yako.
Kwa hiyo tuyapigie hesabu yote pia vile vile, sio usitegemee kwamba mambo yatakuwa yanakwenda sawa tu muda wote, na mambo hata yakienda kinyume ni sehemu tu, na haimaanishi kwamba wewe huna bahati na wala wewe mpumbavu. Share facts on drugs and save lives. Mimi ni Adam Lupatu, amigo para siempre ama amigo de la vida, rafiki wa maisha ya kila siku. Asanteni.